Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ni kwamba ukimsikiliza unapata namna ya kuwa mwalimu mzuri, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu alivyo mruzuku kipaji cha kuelewesha na mtu akaelewa na hutamani amalize.
Mashaallah.
Ndio sababu hapa alikuwa namwambia tumalizie Jabalur Rahma ili tuzidi kustafidi kutoka kwake, lakini insha Allah kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tutazidi kustafidi naye huko tunapokwenda kama ilivyo kawaida yake.
Amin ya
Nataka na mimi nikazie kutokana na uzoefu wa mara chache nilizokwenda kule, wakati tunapotoka mwezi 9 asubuhi kwenda katika viwanja vya Arafa, ninaomba mahujaji tuchukue maneno ya Umar bin Abdul Aziz kuwa ndio slogan yetu. Umar bin Abdul Aziz anasema, ambaye huyu alikuwa katika Amirul Mu'minin, na Umar bin Abdul Aziz ni katika uzazi wa Saidina Umar bin al-Khattab, ni moja katika watu katika tarikhi waliofanikiwa sana katika uongozi wao. Katika maneno ambayo yanaweza yakatusaidia mahujaji wakati tukitoka na mabasi pale Mina kwenda Arafa, ni yale maneno anayosema laisa sabiqu lyaum man sabaqat dabatuhu au rahilatuhu innama sabiqu lyaum man ghufira lah. Asema hakuwa yule aliyetangulia leo hii, aliyeshinda ni yule ambaye kimetangulia kipando chake. Sisi vipando vyetu ni mabasi yale kwenda katika viwanja vya Arafa. Hakuwa huyo ndio ambaye ametangulia, lakini aliyetangulia na akashinda, man ghufira lah, ni yule aliyesamehewa.
Allahumma ij'alna minhum.
Twalisema hili kwa sababu wakati mwingine manunguniko ya mahujaji wanaweza wakapelekea kwenye taasisi na viongozi wake kwamba hawajibiki, hawafanyaje. Ufahamu kule kutangulia katika viwanja vya Arafa, kufika kule si muhimu kutangulia, kwa sababu kila mmoja atafika tu katika viwanja vya Arafa, kwa sababu ni kutokea zawalu shamsi, kupenduka jua mpaka tuluu alfajiri, mpaka kuchomoza kwa jua. Kwa hata yale mabasi akachelewa, sisi tuwe na slogani moja tu, laisa sabiqu man sabaqat dabatuhu au rahilatuhu innama sabiqu man ghufira lah. Hakuwa yule ambaye aliyetangulia na akashinda ni yule ambaye mnyama wake au kipando chake kimetangulia katika viwanja vya Arafa, bali aliyetangulia na akashinda ni yule mwenye kusamehewa madhambi yake. Mahujaji watukufu, ni vizuri sana ukiwemo katika vile viwanja vya Mina wakati ule unapokwenda katika viwanja vya Arafa, kusudio kubwa upate ushindi wa kusamehewa madhambi, isiwe kufika mapema. Ukifika mapema ni kheri yako, kwa sababu Arafa inaanzia kwenye zawalu shams. Nikasema hili ili lisikuondoe kwenye muti wa ibada yako ya hija, mabasi yale yakichelewa au nakuja basi lenu mliopangiwa, alafu anapanda watu wengine, hii sikutoe kwenye muti. Wewe kuwa lengo lako kubwa ni kufika katika vile viwanja vya Arafa, alafu ukawa ni mwenye kusamehewa madhambi.
Nilimwomba Sheikh Muhammad atuzungumzie kidogo katika Jabalur Rahma. Jabalur Rahma, nimemsoma Imamu al-Haramain akisema fi Arafati, fi wasati Arafatin jabalun yusamma Jabalur Rahma la nusuka fihi. Asema katika viwanja vya Arafa, katikati ya viwanja vya Arafa vile kuna kilima, kuna mlima unaoitwa, kuna jabal inaitwa Jabalur Rahma. Sasa pale hakuna ibada yoyote inayotakiwa kufanyika pale. Katika kupanda lile jabali juu, si ibada kupanda vile. Asema la nusuka fihi walau kana i'tadahu nnasu, japokuwa watu wengi wamelizoea hilo, kuona kwamba ile Jabalur Rahma ukipanda juu pale ndio umefanya ibada kweli kweli. Hapana, sio lazima, usijipe tabu. Tunaona wakati mwingine wazee wanapata tabu kutaka kupanda juu ya lile jabal. Kauli yenye nguvu ya Jamhuri la Ulama wanasema pale hakuna ibada yoyote. Lakini utauliza, mbona tangu wakati huo zamani mpaka wakati wa kina Imamu Nawawi mpaka wakati wa huyu Imamu la Haramain, watu wa zama na zama zilizopita, mbona watu walikuwa wanagombania kupanda katika Jabalur Rahma? Na ukifika ile siku ya Arafa utakuta watu wamepanda wengi juu ya ile jabali. Mbona huku tunaambiana si lazima? Kuna watu waliochukua kauli, hawa wanaopanda wamechukua kauli ya Abu Jaafari At-Tabari, ni Sheikhul Mufassirin. Yeye anasema yapendekezwa kupanda juu ya lile jabali na ukaomba dua pale. Mwingine ni Abul Hasan Al-Mawardi, yeye anasema kwa sababu mitume ni mawqiful anbiya, ni sehemu ambayo mitume walisimama. Lile jabal linaitwa Jabalu Duai, linaitwa jabalu la dua, kwa hiyo vizuri kusimama pale. Lakini Imamu al-Haramain na wanawazuoni wengi wamekataza hilo kwamba pale hakuna ibada ya namna yoyote. Hili ni vizuri kusemwa kwa sababu mnakwenda hija, mnaweza mkababaishwa, na inawezekana pia ikakupa dhiki kwamba mbona sisi hatuambiwi tupande juu ya lile jabali na wenzetu wanapanda. Si lazima kupanda, wala si ibada kupanda. Ama ukitaka kupanda juu ya lile jabali ni wewe mwenyewe tu, kwa raha zako unaweza ukapanda, umefahamu? Angalia tu msafara usiko kuacha, lakini unaweza ukapanda, eh? Lakini kuna mambo muhimu ya kufanya katika viwanja vya Arafa kama ambavyo ilivyoelezwa na Sheikh Muhammad hapa. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Sasa tumetekeleza wajibu wa kukaa katika viwanja vya Arafa mpaka ghurubu shams, kuzama jua, au kubaila ghurubi shams, au kabla kidogo ya kuzama jua. Manake pale unaambiwa kwamba wajibu ni mpaka jua lizame, lakini adharuratu tubihu almahdhurat, wa dharura ikahalalisha vile vilivyokatazwa kwa sababu ya dhiki na tabu na nini. Wakati mwingine ratiba yenu ya kuondoka haitoruhusu mpaka jua lizame. Wakati mwingine utakuta baadhi ya watu wanatoka mapema kwa sababu ile suna ya kukaa pale katika viwanja vya Arafa imepatikana, na lengo lako ni kufika mpaka ghurubi shamsi. Wajibu ni mpaka ghurubi shamsi. Mkishamaliza pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Faidha afadhtum min arafati fadhkuru llaha fi lmashari inda almashari lharami. Mkishamaliza pale Arafati, endeleeni kumtaja Mwenyezi Mungu. Fadhkuru llaha ni amrun ala dawami, watu wa lugha wanasema hivyo kwamba ni amri ya kudumisha, kwamba mdumu katika kumtaja Mwenyezi Mungu katika eneo linaloitwa Almash'arul Haram. Almash'arul Haram ni viwanja vya Muzdalifa. Kutoka Mina mpaka Arafa ni kama kiasi cha kilomita 14 hivi, eh? Lakini kutoka pale Arafa mpaka Muzdalifa ni kiasi kama kilomita 7 hivi. Sasa pale watu watatoka pale viwanja vya Arafa kwenda Muzdalifa. Muzdalifa ni eneo pana, ni eneo kubwa ambalo mahujaji wote wanatakiwa wafike katika eneo hilo baada ya kuzama jua, kwa yule ambaye aliyehudhuria viwanja vya Arafa wakati wa mchana. Kwa sisi mahujaji wengi wa maeneo yetu haya kutoka Afrika Mashariki, mara nyingi viwanja vya Arafa na mahujaji wengi tu wanahudhuria wakati wa mchana. Kwa hiyo Muzdalifa tutakwenda baada ya kuzama jua, na kule tutaswali swala ya Isha pamoja na swala ya nini na swala ya magharibi kule, eh? Ni Isha na magharibi, sio? Au ni magharibi na Isha? Nimesema ni Isha na magharibi kwa sababu pale katika viwanja vya Arafa mara nyingi hatuswali pale magharibi, tunaiswali wakati wa Isha katika viwanja vya Muzdalifa. Nini kilichokuwepo, nini muhimu katika viwanja vya Muzdalifa? Ni kutekeleza wajibu. Kulala pale, kufika kulala pale ni wajibu, na ama kuwepo katika vile viwanja vya Muzdalifa ni wajibu, ila muntasafi llail, mpaka nusu ya usiku. Wajibu wake unakwisha mpaka saa 6 kivi na nusu usiku, seme nusu ya usiku, tuelewane hivyo. Na nusu ya usiku ile anaruhusiwa mtu kutoka, haswa wale ambao ni dhaifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati huo aliwaruhusu wanawake kutangulia ili wakapige mawe mapema, kuondosha msongamano. Watu dhaifu dhaifu wanatangulizwa ile katika muntasifu llail, lakini ni sunna kukaa ilal ghalas, mpaka kwenye mapambazuko hayo ya alfajiri. Ni vizuri, ni sunna, ni vizuri kuswali pale salati subh. Baada ya kuswali watu wataondoka kwenda Mina, kwenda viwanja vya Mina. Kilichokuwa wajibu hapa ni kulala, na ni vizuri ulale. Ama hukulala bado una wajibu, wajibu wako umekupata pale, huna fidia kwa kutolala, lakini vizuri lala kidogo pale kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama Qur'ani inavyotuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa kwenu nyinyi mtume ni kiigo kilichokuwa chema. Mtume sallallahu alaihi wasallam si kiigizo, Ni kiigo. Kuna kuigiza na kuiga ni vitu viwili tofauti, eh? Kwa hiyo Mtume ni kiigo, sisi twamwiga, hatumuigizi. Kwa hiyo yeye sallallahu alaihi wasallam ni kiigo kilichokuwa chema, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo twatakiwa tumwige sisi Waislamu. Katika kumwiga Mtume twapata fadhila nyingi, na hivi ndio vitu vinavyoifanya hija yako iwe mabrur. Mojawapo ni kutozembea katika zile suna za hija, itapelekea hija yako ni moja ya vitu ambavyo vitaharakisha wewe uingie katika hija iliyokuwa mabrur, hija iliyokubaliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbukeni alisema yale maneno, alhajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija iliyokubaliwa vizuri haina malipo ila pepo. Kwa hiyo baada ya kuwa watu wametoka kusamehewa madhambi haswa katika viwanja vya Arafa, lakini kwambie kwamba suala la kusamehewa madhambi haji limo katika kila mahala, kuanzia pale tu atakapoiona Alkaaba, haji anasamehewa madhambi. Sema tuftahu abwabu samaa, kufunguliwa milango ya mbingu. Watustajabu da'watul muslimi, na huitikwa dua ya Muislamu inda ruyati alkaaba, wakati wa kuiona Alkaaba. Sasa tumeelezwa kwamba mtu akiigusa ile Alkaaba au akafanyaje, umeshindwa kuigusa, toa ishara, kusamehewa madhambi. Ile tawafu, kila hatua mtu anaoikata wakati anatufu anasamehewa madhambi, lakini kiini cha kusamehewa madhambi ni pale katika viwanja vya Arafa. Tukishasamehewa madhambi, sisi pale tunaitwa muzdalifun, tunaitwa ni muzdalifun, ni watu ambao wenye kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio sababu pale Muzdalifa baadhi ya wanawazuoni wakaita kwamba pale kumeitwa Muzdalifa kwa sababu ya ile izdilaq. Mtu anapata izdilaq. Izdilaki ni kule kukurubishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa wale watu wanaotoka kule wanakuwa ni muzdalifun, watu waliokurubishwa na Allah ambao wao wenyewe ni muzdalifun kwa ismu fa'il, ama mafuuli ni muzdalifun, ni watu ambao wamekurubishwa na nani? Na Allah subhana. Mahala pale pakaitwa Muzdalifa kwa maana ni eneo linalohusika. Muzdalifa manake eneo linalohusika na watu waliokurubishwa na Allah subhana, ambao ni hujaji waliotoka katika viwanja vya Arafa. Na pale katika viwanja vya Arafa tukumbuke yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaosema, atani Jibrilu anifa, amenijilia mimi Jibrili hivi sasa, na Jibrili akaniambia inna Allaha yuqri'uka bisalam, Mwenyezi Mungu anakutolea salam. Salamu yenyewe ni nini? Kwamba kila haji aliyehudhuria katika viwanja hivi vya Arafa mimi nishamsamehe. Kila aliyehudhuria nishamsamehe. Saidina Umar akasema, hii msamaha ya Rasulullah unatuhusu sisi tu tuliokuwepo hapa maswahaba Au vipi? Asema nyinyi na wale watakaokuja kuhiji baada yenu, kila atakayefika hapa atakuwa amesamehewa. Kwa kule kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umekuwa na sifa ya kuingia katika viwanja vya Muzdalifa. Sasa ni eneo la watu waliokurubishwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kweli utaona kabisa watu waliokuwepo katika vile viwanja vya Muzdalifa, utaona kweli hawa ni Muzdalifuna, hawa ni watu waliokurubishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu awe tajiri kiasi gani, kama mmefika naye viwanja vya Arafa, viwanja vya Muzdalifa, awe ni mfalme kiasi gani, kama mmefika naye katika viwanja vya Arafa, tashangaa wote mmelala sehemu moja kama vile mmekufa. Utafaidi vizuri pale ambapo watu wanapitiwa na usingizi. Ni wengi, sijui ni mimi mwenyewe au ni wengi, lakini wengi mmewasikia hivyo kwamba hakuna sehemu yenye usingizi mzuri na mtamu kama vile viwanja vya Muzdalifa.
Mashallah.
Napata usingizi mzuri sana pale,
Mashallah.
na watu utakuta wote wamelala, ni mchanganyiko wa mataifa mbalimbali, wote wamelala sehemu moja, na wote wana mavazi meupe, wote ni wale waliomuitika Allah akisema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka. Tumekuitika Mwenyezi Mungu, tumekuitika, tumekuitika, huna mshirika. Mwenyezi Mungu, tumekuitika. Hakika sifa zote njema na neema zote ni zako wewe, tumekuitika. Maneno ambayo wamesema mitume wote mpaka Nabillahi Adam kawai kusema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Ndio maana Jibrili alayhi salam alipoona sahaba baadhi yao wanazembea kusema labbaika Allahumma labbaika, akaenda akamnong'oneza Mtume Muhammad akamwambia kwamba waamrishe maswahaba zako wanyanyue ndimi zao kwa kusema labbaika Allahumma, wazinyanyue sauti zao juu wakisema labbaika Allahumma labbaika. Kwa mahujaji watukufu, msije mkawa wavivu katika kuitikia hiyo talbia.
طيب.
Kwa mfano, hebu tuitikieni kwa kishindo kikubwa kama vile tuko kule, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hata ukisema labbaik Allahumma labbaik, kumedhihiri, kumeonekanwa katika hadithi za Mtume Muhammad kwamba mtu akisema hayo anapandishwa daraja na anasamehewa madhambi. Kwa hiyo alhaji, kila dakika wewe uko katika fadhail, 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 fadhail. Sasa Muzdalifa, ukinyanyuka usiku ukawatazama watu namna walivyolala, utajikuta moyo wako unazidi kutadhallal, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Utaona watu wote kaannahum ajazu nakhlin khawiya,
Allahu akbar.
utadhani ni magogo ya mitende yaliyokuwa matupu, namna ambavyo walivyolala wamechoka.
Jalla jalaluhu.
Kilichowachosha ni Arafa, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati. Ndio maana Arafa, ukiwa katika viwanja vya Arafa usipoteze pointi, ili uwe na sifa ya kuingia Muzdalifa. Muzdalifa ni qualified kwa wale ambao wamejikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu katika ile siku gani? Siku ya Arafa. Ndugu zangu hujaji, siku ya Arafa isiwe ni siku ya kufungua simu kuangalia nani kasajiliwa, nani anakwenda timu gani, nani katoka kwenye timu gani.
La ilaha illallah.
Hayo usihusike nayo katika siku ya Arafa.
Usijihusishe na kwamba bunge leo limesemaje. Pale wewe jihusishe kwamba nina madhambi kiasi gani na nina furaha kiasi gani kwamba leo ni siku yangu ya kusamehewa madhambi. Ili ukifika katika Muzdalifa umechoka, hujachoshwa na kuchezea simu, hujachoshwa na stori ulizokuwa ukipiga katika viwanja vya Arafa, umechoshwa na kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Umechoshwa na kumuomba Mwenyezi Mungu, umechoshwa na kufanya takbir, umechoshwa na kufanya tahalil, kwa sababu ndio siku bora kuliko zote alizoziumba Mwenyezi Mungu. Hakuna siku bora kama siku ya Arafa. Hata baadhi ya ulama wamefananisha ile Lailatul Qadri na ile yaumu Arafa, wakakhtalifiana. Wengi wakasema ile siku ya Arafa usiku wake na mchana wake ni bora kuliko hata ile usiku wa Lailatul Qadr. Mwezi wa Ramadhani ulikesha wewe haji ukapata Lailatul Qadr. Sasa hivi umepata fursa ya kupata yaumu Arafa, mchana wa Arafa. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wewe ni haji. Tuko Muzdalifa. Muzdalifa kama Mwenyezi Mungu aliposema kwamba wadhkuru llaha fi al-mash'ar al-haram, inda al-mash'ar al-haram, endeleeni kumtaja Mwenyezi Mungu hapo mash'ar al-haram. Hapo ni kumtaja Mwenyezi Mungu, kumtaja Allah, kumtaja sana Mwenyezi Mungu, kumuomba sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia kubwa zaidi ya hayo katika wajibu ni kulala tu. Vizuri sana mahujaji, tusiwe na haraka, tufanye vile vile alivyofanya Mtume. Na kwa sisi mahujaji wa Zamzam tufanye vile kama alivyokuwa akipendelea shekhe wetu rahmatullahi alayhi, Shekhe Yahya Zubair, akipendelea sana pale watu waondoke baada ya nini? Baada ya kuswali salati subhi. Ikiwa viongozi wataona kwamba ni bora zaidi kuondoka hata muntasifu lail, ni kheri pia kwa ajili ya kuondoka, ili watu wakapumzike mapema. Ikifika ule wakati wa kwenda kutupa mawe, waende wakatupe mawe. Lakini moja ya jambo lenye kusisimua sana haji, labda nikuibie siri wewe ambaye hujakwenda, ni wakati watu wakimiminika kutoka viwanja vya Muzdalifa, sasa wanamiminika wanakwenda viwanja vya Mina. Allahu akbar! Hali ile hata ukikumbuka, ukiona watu wanaume wote wamevaa nguo nyeupe na idadi kubwa anasema labbaika Allahumma labbaika, ule umati wa mataifa mbalimbali, ajabu yake hakuna mtu anemdharau yoyote. Matajiri wakubwa wako pale, viongozi wakubwa wako pale, watawala wakubwa wako pale, watu wenye vyeo vikubwa wako pale, lakini Mwenyezi Mungu amewaweka watu wote kuwa sawa. Namna tunavyomiminika watu mahujaji wanavyomiminika wakisema labbaika Allahumma labbaika, hali ile uitazame kwa jicho la umakini, itakuongezea kitu. Lakini pale Mwenyezi Mungu anatuambia thumma afidhu haithu afadha nnasu wastaghfiru llaha. Baadhi ya ulama wa tafsiri wakasema hii thumma hii liifadati tarahi, kuonyesha kwamba hapa kinachokusudiwa ni Arafa, kwamba thumma afidhu haithu afadha nnasu, kisha mmiminike kule walipomiminika watu wengine. Watu wanamiminika sasa, wanakwenda kwenye vile viwanja vya Mina, viwanja vyenye matukio makubwa, matukio ya kupigwa sheitani mawe na Nabiullahi Ibrahim.
Huko huko Mina ndio kuna tukio la kuchinjwa Nabii nani? Kutaka kuchinjwa Nabii Suleiman Ismail, lakini ndio ambapo kuliposhuka kutoka mbinguni kondoo badala ya kuchinjwa Nabii Ismail. Ndio maeneo tunaokwenda huko, watu wanamiminika kwenda huko. Unapomiminika kwenda kule, tafadhali haji, tasawur, vuta hisia ya vile kwamba unakwenda mahala ambapo badala ya kuchinjwa Nabii Ismail alayhi salam kulishushwa kondoo kutoka mbinguni. Wewe tasawari ile itakusaidia kutadharai kwa Mola wako, kujinyenyekeza zaidi kwa Mola wako. Kwa hiyo sasa na Mwenyezi Mungu anasema mwisho anasema wastaghfirullah, pia ni amru ala dawami, mdumu katika kumtaka msamaha nani? Mwenyezi Mungu. Wakati mnakwenda huko, msisahau wakati uko njiani mnakwenda kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Lakini pia ukumbuke kwamba una mchanganyiko wa watu ambao huwajui. Bila shaka kuna vipenzi vya Allah Subhana, kuna watu ambao wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu pale katika mkusanyiko ule. Hii nayo kitasawar itakusaidia pia kuwa na umakini wakati unapomiminika kwenda. Si vibaya kachukua hizo kumbukumbu, lakini usijishughulishe nayo zaidi kuliko mambo muhimu ya kujinyenyekeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, badala ya muda mwingi waupoteza kwa kupiga picha. Maanake hata kule kumiminika tu kule ni ibada, yaani kila kitu kule na advantage yake, matembezi yako yote ni ibada. Mahala pakubwa sana. Niwapongezeni kwamba mmefanya maamuzi sahihi sana ya kuamua kwenda haji.
Alhamdulillah.
Ni maamuzi sahihi mno, usije ukajutia ukajiona tabu kwenda kule. Ni maamuzi ambayo hayafanani na maamuzi yoyote katika dunia. Kwa hiyo Muzdalifa sasa tumetoka, tunakwenda Mina. Pale mpaka Mina ni wastani kama kilomita 5-6 hivi, kiasi kilomita 5-6 tu hivi, lakini raha zaidi ni kutembea, na mara nyingi tumekuwa tunatembea kwa ule wingi tunavyotembea, wala hutoona tabu hizo kilomita.
Samahani, mfano umbali wa hapa na wapi?
Kilomita 6 hapa na wapi? Kama hapa wapi? Aferi mbali kama hapa hapo mapipa tu hapo ng'ombe chai hapo. Huwezi kutembea juu kwa juu ya kipando, utakuwa juu ya kipando, watu watakusukuma Na ni vizuri kwamba watu watakusukuma pale, hakuna anayeshindwa.
Mashallah.
Uzoefu wangu ndani ya taasisi hii, uzoefu wangu, sijaona haji wa umri wowote ambaye ameshindwa kwenda kufanya ibada ya hija. Tukizungumza hizo kilomita hizo ukaingia hofu sasa, itakuwaje sasa? Wewe utaona wepesi kweli kweli. Mwaka jana kulikuwa na mama mmoja ambaye mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kwa huyu itakuwaje? Jambo la ajabu ambalo silisahau, kila nikimfukuza yule mama kwenye spidi simkuti. Sasa maajabu ya hija. Na alikuwa hataki kupakizwa kwenye kibaskeli, ataka aende mwenyewe. Kwa hiyo wengi, uwe mzee wa kiasi. Mwaka jana tu kulikuwa kuna wazee zaidi, lakini walikwenda vizuri. Wako watu ambao barabara utahiji vizuri, na utamaliza hija yako vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atukamilishie hija zetu.
Amin ya Rabbi. Amin.
Nini yanayohitajika kule Mina? Mambo muhimu kote huko katika sunna tunatakiwa sana kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini yaliyokuwa ya wajibu kule Mina ni ule mwezi 10, yaumun nahar, yaumun nahari, ile siku ya kuchinja ile ni mwezi 10. Maana yake si mnakumbuka pale Muzdalifa tuliingia mwezi 9 siku mpaka muntasifu lail, mpaka usiku wa nusu ya usiku. Nusu ya usiku tumeingia sasa, tuko mwezi 10, ndivyo sivyo? Kwa ule mwezi 10 wote ule tunaondoka pale, tunaondoka mwezi 10 pale alfajiri, tunakwenda Mina. Kwa hiyo tuko ndani ya mwezi 10. Nini kinachohitajika ndani ya mwezi 10 ambacho ni wajibu? Ni kwenda kutupa mawe jamarati. Kawaida yetu ni watu wanakwenda kupumzika kidogo kule Mina, kishafika muda uliopangwa na serikali sasa ya kule, ni muda uliopangwa na serikali ya kule wa kila taasisi, tutaondoka alhamdulillah. Nao ni fursa tukufu mno. Kama una nguvu zako unajiweza, usisingizie kwamba huwezi kwenda kutupa mawe. Ni vibaya, haifai, sababu kutupa mawe ni wajibu, lakini yule ambaye hawezi kwa sababu ya uzee au kwa sababu ya maradhi, anaweza akawakilishwa na mtu akaenda akafanyaje, akatupa mawe. Na wajibu wetu katika kutupa mawe, nguzo ni kama hivi zilivyopangana hizi. Tufanye hivi, tutaruka hii na hii, ndivyo hii tutairuka na hii tutakwenda ile ile ya mwisho ile, na ndio hivi hivi tutaingilia hivi. Hii hapa tuiacha hii. Huo mwezi ngapi? Mwezi 10. Tutaiacha na hiyo hapo, tutakwenda pale. Hiyo inaitwa Jamaratul Aqaba. Tumemithilisha tu na utaona kwamba zimepangana hivyo hivyo, au Jamratul Kubra ndio nguzo kubwa hiyo. Hayo mawe tumeyapatia wapi na idadi yake watakiwa kusanya mangapi? Mawe tunayapatia Muzdalifa, ni sunna. Nimeona katika kile kitabu cha Al-Idahu fi Manasiki al-Hajj wal Umra, kitabu kizuri cha Imamu Nawawi, anasema katika moja ya sunna ni kuchukua mawe pale katika viwanja vya Muzdalifa. Ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mimi naona ni vizuri sana tufuate kule kule alipopita Mtume Muhammad, namna ile ile aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Sababu Mtume siku ile alisema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu ya hija na umra. La adri, mimi sijui, la ahuja ba'da ami hadha, sijui sitohiji mimi baada ya mwaka wangu huu. Mtume aliaga kabisa katika ile hija akasema, mwakani sitokuwepo duniani mimi, sitohiji baada ya hija yangu hii. Asa khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yangu ya hija. Kwa hiyo yeye alichukua mawe pale Muzdalifa, na pale kuna mawe mengi. Moja ya jambo mimi La kiudodoso ambalo lansumbua kwamba mbona yale mawe hayaishi yale mengi na mahujaji ni wengi na ni kila mwaka pale. Idadi ngapi ya mawe unatakiwa? Kwa sisi kawaida yetu, kwa sababu tunakaa siku mbili, yawe jumla pale Mina tunakaa muda wa siku mbili katika zile siku tatu za ayamu tashriq, tuchukue mawe 49. Kuondoa mashaka, chukua mawe 70. Mawe 70 ni kwa yule atakayekaa siku tatu pale Mina, lakini lilikuwa la wajibu yaumul ashir, yalikuwa ya wajibu siku ile ya 10, mojawapo ni kutupa mawe. Na wakati tunakwenda kutupa mawe, wote utawasikia tunasema labbaik Allahumma labbaika labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la. Ukigeuka nyuma utakuta kuna Wasenegali na wanasema hivyo hivyo, utawaona wa Ivory Coast wanasema hivyo hivyo, wa Misri wanasema hivyo hivyo, Wa China wanasema hivyo hivyo, Warusi wanasema hivyo hivyo, Wazungu wanasema hivyo hivyo. Wote twamwambia Mungu labbaika Allahumma labbaika labbaika la sharika laka labbaik. Hakuna kama hija hapa duniani, hakuna kama hija, hakuna, hakutotokea jambo kubwa kama hija. Kwa hiyo la wajibu, tunarudia kusema la wajibu ni kutupa mawe katika nguzo nini ile nguzo kuu, Jamratul Aqaba, na hivi pale ni kurusha sab'u hasayati, vijiwe saba. Vile vijiwe ni vidogo tu, usiwe na hasira ya propaganda kwamba pale tunaenda kumpiga shetani kwa kachukua mjiwe mkubwa kwamba leo kanisumbua sana huyu, ngoja nichukue. Afuata maelekezo, sio kachukua mjiwe mkubwa kwamba nakukomesha shetani mwenyewe, wala hayupo pale. Umefahamu? Tunafuata alivyofanya Mtume Muhammad.
Sallallahu
Mtume hivi tunavyoswali, mbona dhuhuri rakaa nne, mbona dhuhuri alfajiri rakaa mbili, alasiri rakaa nne, magharibi rakaa tatu, isha rakaa nne. Swallu kama raaitumuni usalli. Tutachukua hayo tu, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali, kwa sababu Mtume ana ilmu, yeye ndo mwenye kujua asrari na hikma zilizokusanyika hapo. Kwa nini tunatupa mawe eneo lile? Anayejua ni Mtume Muhammad peke yake, na lazima ajue, kwa sababu yeye ndio afdalu nasi ala al-itlaq, ndiye mbora wa watu kwa ujumla wote.
sallallahu
Wamekubali hilo wazungu na wasiokuwa wazungu, wamekubali wastaarabu na wasiokuwa wastaarabu. Yule Alphonse Lamette katika maneno yake dhahabiyu alisema, who could dare to compare any greatest man in modern history with Muhammad? Hivi nani anaweza kathubutu kulinganisha au akamfananisha mtu yoyote mkubwa sana katika hii historia ya dunia akamfananisha na Mtume Muhammad?
sallallahu alaihi.
Yeye ndiye mbora wa watu. Qalabtu dunya mashariqaha magharibaha falamma ajid rajulan afdala min Muhammadin, maneno ya Jibril. Hii dunia mimi nimeigeuza geuza, nimezunguruka sana kila mahala, nikachunguza watu katika hii dunia, sijapatapo kumpata mtu bora kuliko Muhammad. Huyo mtu mwenye kusifiwa kwa ubora kama huo anasema khudhu anni manasikakum, chukueni, yani igeni kutoka kwangu ibada yenu ya hija. Kwa hiyo ndio alisema kwamba ukifika pale kwenye Jamratul Aqaba tupa mawe yale saba. Jambo lile kihistoria ni jambo aliolifanya Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim Wakati yani ukisoma hija utaona alipata tabu Nabiullah Ibrahim na lile suala la kumchinja mwanaye, kwa sababu ule mwezi 8 ndio siku ambayo aliota farawa Ibrahim akatafakari. Baadhi yake wakasema ndio maana ikaitwa yaumu tarwiya, siku ya fikra ya Nabiullah Ibrahim. Pamoja na hayo, angalia kule kwa angalia vile viwanja vya alivyohangaishwa pale, ni kilomita kama 3-4 kutoka Mina, tutatembea kilomita 3-4 kutoka Mina. Si umeona hapo utakuwa umetembea kilomita nyingi nyingi kidogo, lakini usitie wasiwasi, utaweza. Hija ina ajabu kubwa sana, utaweza na utashangaa umewezaje. Lakini angalia alipopata tabu pale, akamkuta katika Jamratul Aqaba pale eneo lile ambalo ile guzo ni kumbukumbu tu ile tukio. Alisimama pale Ibilisi tena katika sura ya mtu ambaye ni alwaqur, mtu mwenye heshima kubwa, mtu mwenye huruma sana, mtu mnyenyekevu sana. Alimuona Ibrahim alayhi salam yuko na kamba na kisu. Kamuuliza, kamba ya nini na kisu cha nini? Hasa nimeamrishwa mimi kumchinja mwanao. Hasa huyu mwanao si huyo mmoja tu, tena ndiye mwanao kipenzi. Wewe unachezewa na Ibilisi. Ibilisi anamwambia chezewa na Ibilisi. Huyu shetani tu bana, usimchinje mwanao, tangu lini ndoto bana ikawa ndio mwongozo? Maneno mazuri kama ni wewe ungesita sita. Alichofanya, alichukua mawe 7 akampiga nayo, piga mawe 7 siku ile ya kwanza ile. Ndio maana hatupigi nguzo zote tatu hizi, zina distance, sio kama hivi na hivi, zina distance lakini zimepangana hivi. Ukishapiga lile jiwe la kwanza tu ni sunna, ni sunna kuacha kusema. Wakati unatupa lile jiwe kwanza unasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni sunna eh? Lakini pale ndio mwisho wa kusema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika lak. Pale sasa ni sunna, ukishamaliza pale uanze Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil. Hapo tunaondoka hapo, shamaliza kazi, twarudi kule kwenye rihali zetu, kule makazi yetu. Na hapo tukisharudi kule, kesho yake ni mwezi ngapi ndugu zangu? 11. Hapo hakuna dua, sio kafanya dua hapo kwenye nguzo hiyo ya siku 7, hakuna kufanya dua yoyote. Utaondoka, utarudi kwenye mahema yako, utapumzika na kuendelea na ibada zako kule. Vile viwanja vyote vya ibada ndivyo alivyofanya Mtume Muhammad.
Allah.
Na siku ile mwezi 10 ule unatakiwa ulale kule, unalala kule siku 3, 10, 11, 12 na ngapi? 13, ndipo kwa utalala kule katika vile, ni wajibu kulala kule vizuri, upumzike kidogo, usiunganishe tu na ibada mfululizo. Hata Mtume mwenyewe alikuwa anapumzika, lakini vizuri upate kupumzika na ujitahidi sana na ibada.
Kwenye kitabu changu kimoja kinachohusiana na haji nimeandika taawudul abidi fil ibadati ada afdha ila tadayu'il ubudiyya, kuzoea mja kuabudu kumepelekea kuharibu ibada. Maeneo yote yaliyotajwa hayo, jilazimisheni msiwe na mazoea. Ndivyo tulivyoumbwa na Adamu, tunazoeana. Kishazoeana utakuta kama vile tuko sokoni, wakati mwingine mijadala isiyokuwa na maana itaanza, na haji amekatazwa kufanya mijadala isiyokuwa na maana. Hajakatazwa kuzungumza, mnaweza mkazungumza, mkaulizana, mkajuana, lakini ile mijadala sasa mwabishana tu mambo hivi, siku ile alifungwa 6, siku ile alifungwa 5, siku ile sijui nini. Mijadala ile tuiache ile, tuko na pamoja jamani. Hayo tutaendelea kuelekezana kwa sababu sio mwisho wa semina. Leo tuendelee na yale mambo muhimu. Mwezi 11 sasa tutatoka tena Mina twenda mpaka Jamarati. Jamarati sasa mmeshapajua sasa, sio? Kumeitwa Jamarati kwa sababu ya zile nguzo tatu zile. Siku ile tutaanza na nguzo hii Jamratu Sughra, nguzo ndogo hii, halafu tuje ile nguzo ya kati Jamratul Wusta, halafu tuje ile nguzo ya mwisho. Tutaelekezana kwa sababu sio semina zitaendelea pia kule Maka. Tutaelekezana njia nzuri ya kupiga hizi nguzo usipate msongamano mkubwa, ufanyeje? Viongozi wataelekeza hilo. Katika uguzo huu ni vizuri upige mawe mangapi? 21, 21. Vijiwe vile 21. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. 20 na ngapi? Na moja. Ukimaliza 21 hivi, jumla na ile 7 ya jana ni ngapi? 28. Twendeni sasa kwenye nguzo hiyo hapo. Subhanallah. Nguzo tatu ni 21. Nguzo tatu hizi ni jumla ni 21. Jana tulipiga 7 na leo hapo tutakiwa kupiga ngapi? 7. Kupiga 7, kupiga 7. Almafahim yajibu an tusahiha.
Ahsante, ahsante, ahsante.
Tusahaha. Almafahim yajibu an tusahaha. Hapa 7. Mwezi ngapi huo bwana?
11.
Tarehe 11 hapo, mwezi 11. 7 na jumla ya jana 14 na pale 7, jumla
21.
21 na kule 7, jumla 28. Ni siku ya ngapi hiyo? Ya pili. Wewe uko Mina pale, viwanja vya Mina. Siku ya tatu sasa tunarudi, tukishamaliza hapo tunarudi zetu nyumbani. Nyumbani kwetu kwenye mahema kule. Hema letu la Zamzam ndio nyumbani kwetu. Tukisharudi kule, kesho yake mwezi ngapi? 12. Tunakuja tena hapa, tutapiga ngapi? 7. Jumla 28, 30 na ngapi? 5. Hapo 7, jumla 42, na pale 7, jumla 49. Hapo umemaliza yaliyokuwa wajibu. Ukifanya haraka kuondoka hapo hakuna ubaya. Mara nyingi taasisi hii Shamaliza hiyo siku ya 12, hatulali ile siku ya 13, ni kujiandaa sasa kwa ajili ya safari ya kuondoka.